Habari mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Student Connect. Leo tutakuwa na mada yetu isemayo umuhimu wa jamii katika makuzi na malezi ya watoto. Utakuwa nami mtangazaji wako mpendwa kabisa, Jasmine Ibrahim. Leo nimetembelea shule ya Fountain Gate Pre and Primary School. Niko na baadhi ya wanafunzi hapa kama unavyowaona. Wanafunzi wanataka kuulizwa kwamba ni nini ni jamii? Upande wowote.
Jina langu ni Ameita Michael, ni mwanafunzi wa darasa la sita. Katika mada yetu ya leo inayosema umuhimu wa jamii katika malezi na makuzi ya watoto. Kwanza tumeanza na jamii ni nini? Jamii ni mkusanyiko wa watu mbalimbali.
Asante Ameita. Umuhimu wa jamii katika makuzi na malezi ya mtoto ni ya kwanza, jamii inasaidia katika kutatua changamoto mbalimbali anazopitia mtoto. Kwa mfano, kuwa na wazazi wanyanyasaji. Jamii katika kipengele hicho inatoa maarifa ya kukabiliana na changamoto hizo, na kuna wazazi ambao hawawezi kuongea na watoto wao kuhusu hizi changamoto, lakini jamii inapoingia katika hili swala inasaidia sana watoto. Asante.
Wow, umeongea vizuri sana. Kuna swali lolote au unataka kuongezea?
Asante Jasmine kwa kunipa nafasi hii, na mimi na kitu cha kuongezea ambacho kama nilivyosema, jina langu ni Ryan Adili Seushi. Ninataka kuongezea pointi ambayo ni jamii kutoa miongozo bora. Kuna jamii, kuna watu tofauti tofauti ambao kutoa mifano kwa watu. Kama jamii ni mkusanyiko wa watu kuna sehemu moja. Jamii inatoa miongozo kwa sababu watu wengine walishapitia mida hiyo kwenye maisha yao na kuonyesha kwamba nini cha kufanya wakati mida yao. Asante.
Asante Ryan kwa pointi yako nzuri. Kuna mwingine anayetaka kuongezea?
Asante sana Jasmine kwa kunipa hii fursa. Kwa majina naitwa Anisha Abubakar, niko darasa la sita. Na leo nataka niongezee umuhimu wa jamii katika makuzi na malezi ya mtoto. Jamii inaweza kumfanya mtoto afuate ndoto zake, kwa sababu kama wazazi wanamtaka mtoto hawe daktari, lakini huyo mtoto anataka hawe mwimbaji, jamii inaweza kuingilia kati na kumfanya huyu mtoto hawe mwimbaji. Asante sana.
Asante Jasmine kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Elvis Henry. Katika mada yetu ya leo, umuhimu wa jamii katika malezi na makuzi ya mtoto. Watoto hujifunza mambo mengi na mazuri kutokana na jamii zinazowazunguka. Kivipi? Kwa mfano, mtoto nyumbani wazazi wake labda wanapigana, wana kaka zake wezi, lakini jamii inayomzunguka inamuunga mkono, inamfundisha kuwa na tabia njema na heshima, hekima na nguvu. Hiyo ni umuhimu wa jamii katika malezi na makuzi ya watoto.
Wow, leo watu wote nahisi mna points nzuri. Kuna mwingine anayetaka kuongezea? Sisi.
Asante sana Jasmine. Kwa majina naitwa Sister Crispy Luiza. Napenda kuongezea point. Pia inaweza ikamsaidia kijana kukua na kujifunza maadili mema katika jamii, na anaweza akakua katika maadili mema. Kwa mfano, kama anaishi katika jamii ya watu wanaomzunguka wenye tabia njema, anaweza akakua na tabia njema tangia awe mtoto mpaka sasa hivi, mpaka atakavyokuwa. Asante.
Asante kwa point yako nzuri sana. Kwa upande huu kuna mtu ambaye anataka kuongeza point? Meita?
Asante sana. Pia jamii inaweza kumwelimisha mtoto katika mambo ya ujasiriamali. Kwa mfano, kwa sasa hivi kuna ule ubunifu wa chupa. Mtoto ameokota labda chupa ya champagne au ya wine, anaweza akatengeneza urembo wote katika ile chupa, anaweza ikawa kwenye muonekano mzuri, anaweza kufanya nyumba yako iwe bora zaidi.
Ni kweli unachosema, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanakuwa na talent nyingi. Haya, kuna mtu anayetaka kuongezea?
Asante Jasmine kwa kunipa hii nafasi hii. Mimi naitwa Ryan Adili Seushi.
Kama nilivyojitambulisha mwanzo, leo nakuja kuongezea tena, naendelea kuongezea ambayo ni jamii kufundisha kutofautisha lililo jema na lililo baya. Jamii kuna watu tofauti tofauti ambao wana tabia mbaya, wengine wana tabia nzuri, na wale ambao ni wezi. Kuna jamii unatakiwa ujifunze kutoka kwenye jamii, kwa sababu watoto ndo ambao wanajifunza kutoka kwa wakubwa. Kwa hiyo hapa ni kwamba kuwaambia kwamba jamii wanatakiwa wajirekebishe kwa wakiwa na watoto wadogo, na kama nilivyosema kufundisha lililo baya na lililo jema. Kama ukifundisha lililo baya, mtoto anaweza akakuwa na tabia mbaya, na akiwa na tabia nzuri ni nzuri kwa jamii, iwe nzuri ile watu waweze kuwa na tabia nzuri. Asante sana.
Aya, asante Ryan kwa kutupa pointi hiyo, na tunamalizia na pointi ya mwisho.
Asante sana Jasmine kwa kunipa tena hii fursa ya kuongeza point. Mimi ningependa tena kuongeza point ambayo inasema jamii inasaidia watoto kuwa mfano bora. Jamii inafanyaje mtoto kuwa mfano bora? Kuna wazazi ambao hawataki watoto wao wajihusishe na haya mambo ya udaktari, uhandisi na kazi zingine ambazo zinahusu kudili na vitu tofauti tofauti. Lakini jamii inaweza ikaingia kwenye kipengele hicho na kumfundisha mtoto kuwa mfano bora, kama kuwa leader wa a certain group au kuwa rahisi au mhandisi au daktari. Asante sana, asante sana Jasmine.
Asante kwa kuangalia, kwa sababu nadhani umepata mawazo mengi kuhusu umuhimu, yani kama mada yetu ya mezani ilivyokuwa inasema. Sasa tunaenda na kipengele kingine kinachoitwa Jiachie. Tunaenda kuona vipaji vya watoto wa Fountain Gate vilivyo. Mbali na shule hii kusifika kwa ufaulu mzuri sana katika watoto wao na masomo, pia inasifika kwa kukuza na kulea vipaji vya watoto hao. Sasa tunaenda kuona vipaji vya watoto hao wa Fountain Gate Academy Pre and Primary School.
Fountain Gate tunashukuru kwa elimu na malezi bora. Fountain Gate tunashukuru kwa elimu na malezi. Our teachers goodbye, our teachers goodbye. We shall meet again. Our teachers, our teachers. We shall meet again. Fountain Gate tunashukuru kwa elimu na malezi bora. Fountain Gate tunashukuru kwa elimu na malezi. Our teachers, our teachers, we shall meet again. Our teachers, our teachers.
Habari, na unaitwa nani?
Habari, naitwa Lilian Bili Kiaula, natokea katika shule ya Fountain Gate Academy.
Na uko darasa la ngapi?
Niko darasa la 6.
Lilian, unaweza kutuambia kitu kidogo tu, yani kifupi kuhusu wewe?
Mimi napenda sana kuigiza na ni kipaji changu ambacho Mungu alichonijalia.
Ukitoa kuigiza, una kipaji gani kingine?
Cha kudansi.
Okay. Lilian, unaweza ukatuonyesha kidogo hapa ku act?
Yaani mtoto mimi hata sikuelewi. Yaani nimekutuma gengeni umeshindwa na kazi yako na kazi kucheza. Yaani inabidi nimwambie baba yako ndio utanielewa. Sikusamee, nikusamee eti nisamee mama.
Wow, Lilian, yani una kipaji kizuri sana. Yani ulikuwa unaigiza na hisia kali sana yani. Yani nimependezeshwa na uigizaji wako. Yani sijui hata cha kusema.
Asante sana.
Hello viewers, guardians and fans. This is FGA Fountain Gate Academy and I'm here with the head prefect. He's going to introduce his name.
Hello, my name is Edric Kian, the head prefect.
How do you feel today?
Well, I feel good.
Why do you feel good?
Because, you know, after the election, I'm the head boy. So I have a lot of duties and responsibilities, but also it's like a dream come true to me.
It has been a long time since you were elected. How do you build and maintain your trust with your team?
Well, that's a really interesting question. How do I build trust in my team? Well, building trust in my team is not an easy thing because building trust is a really hard thing. You need to trust the people who you need to trust. Other people, you can trust them, but at the end of the day, they can backstab you or betray you. So building trust in my team is like the way you believe in someone that they can do something, or you believe someone that they can do a shift for you. So it's more like listening to your people, or listening or be listened to. Listening to people is really easy because you just need to hear what they need to say. So how do I build trust? It's all about listening and believing in them.
So many leaders fail because they only focus on their executive stockholders. So what step did you take to learn about your recurrent team?
Well, how do I know them? It goes more like this. You have to listen to them, and also you have to be listened to. You have to listen to them and know how they do, or you're supposed to investigate them in their activities or their behaviors. Like how I learned something from our past sports prefect. Well, she was a good leader. She was a really nice leader, intelligent, smart, and everything like that. But she kind of went too far on it. And also her behaviors were good, but she went a little far on the being leader stuff. And also listening to your friends and learning about them is also a hard thing. But all you have to do is relax, take a deep breath, and begin talking to them till you understand their problem, till you understand everything they have. Then you're done. Then that's how you know them.
All human beings have strength and weakness. So, what are your strengths and weakness as a leader?
Well, that's a really interesting question, but I'll begin with my strengths. My strengths are actually being listened to, because people need to listen and to be listened to. And also, when you feel like sad or disappointed, if you are being listened to, you can just feel okay that someone has covered your problem, and every problem you have will go away. So that's my strength. Now to my weakness. My weakness is seeing people suffer. Of course, I'm head boy. I have a right to punish people, but I actually don't feel great seeing people being punished. Like how you feel in entering, you're the head boy, right? And you're entering a class, and that class is stubborn. No matter how hard you try, the class still disturbs you. And even if they have monitors and monitresses and assistants like that, they still don't listen. And at the end of the day, you have no choice but maybe call a teacher to punish them. So my weakness is seeing people being punished, seeing people suffer.
Fortunately enough, Leadership has no age at all. Those Christians, you will remind me if I'm wrong. Jesus Christ became a leader at a tender age. So my fellow Christians, you need to understand that however small your body is, however your class is lower as it is, still you need to understand that there is a calling in you that forces you to go and take a lead and to go and take a full charge of the responsibilities you are going to be given. I do believe all the people who have been involved in the Electoral Commission have played their sensitive part and they have gone through the process which has been done godly, and they are going to be fair enough as you will be summarizing this very beautiful exercise the coming Friday. Connecting to my foremost spoken question, why do you want to lead? You need to come up with something called the qualities of a good leader, and you go for it steadily. We need to see leaders who do not make noise in classes. We need to see leaders who are taking care of the environment. We need to see leaders who are taking care of their personal and the community properties. We want to see the leaders who are very smart. We want to see the leaders who are godly. We want to see leaders who are considerate. We want to see leaders who are faithful. We want to see leaders who are hardworking. We want to see leaders who perform the best in academics. The leaders we want. So of all the things I have mentioned, could take us to an angle whereby every person has to question himself or herself so long as you are contesting. Which angle do you fall in? Do you fall in the angle of faithfulness? Do you fall in the angle of trustworthiness? Do you fall in the angle of environmental caring? Do you fall in the angle of friendhood? Do you fall in the angle of consideration? Where do you fall? That is the question you need to ask yourself so long as you are contesting. My dear brothers and sisters, as I can see you, your minds are very filled with hope of leadership, and you understand that you are going to lead your friends well. I therefore say, may God bless you and make you strong, strong and great leaders. And as the former speaker spoke, he instructed me to talk to you briefly, but I wish to see this exercise heading and paddling to the end with calmness, faithfulness, and those who are going to take full charge of counting your votes, may they be faithful as they will be doing something godly. I believe my teachers are doing a great job. As I speak to you, they are going to give you the instructions on how this campaign will be held, will be conducted officially. I say you can now start your campaign as you pedal towards great leadership. May my Father bless you.
Okay. Before I say anything, I have to thank my teachers.
I have to thank my teachers for grade 4. Thank you, teachers. Thank you so much for teaching me, leading me, caring for me to be the person who I am right now, standing at this particular space. And also, I have to thank my friends there. Please clap for them. I have to thank them so much because they've been with me from grade 2 to now. And now I'm here being head boy. Please clap for them again. Thank you, friends. Thank you very much. Silence, please. And also, okay. And also, I have to thank everybody here who will vote for me. Thank you very much. As soon we are beginning our campaign, please, I beg you, vote for me.